Hello guys, hope mko salama, mimi niko poa. Guys, eh. Mi hata sitaki kuongea mambo mingi leo cause what happened to Babu? Sijui mbona namuita Babu. I think ni miaka ndio nafanya namuita hivyo. Then guys, kuna venye mi naona huyu mzee si Babu Mavingumu. Mavingumu is a spirit na anatumia watu, anawatumia. Kama kweli huyu angekuwa Mavingumu, Bravo angemfanya hivyo. Ati Mavingumu atoleshwe anatoanishwa nguo mbele ya kamera. Wewe ulisikia wapi? Huyo si Mavingumu. Kuna Mavingumu, Mavingumu wako. Mtakuja kushangaa. Siku ile mtakuja kujua Mavingumu, mtakuja kushangaa. Huyu mzee sasa sijui tutamuita jina gani. Ama tuseme ni Mavingumu. The bill basi ilifanya kazi yake. Tuaminie ile 370 walitoa, ni 370 ama ni 270? Ile dhabihu imetolewa juzi. Tutaiaminia. Anyway, tulisema acha tukue positive kwa kila video, tukue positive. So labda hiyo dhabihu ndio ilifanya kazi, cause siamini kama huyu ni Babu, but kuna nguvu ako nayo kidogo, cause mliona aliweza kuidentify soda yenye iko na sumu na hakunywa. Hata kama alikunywa haingemdhuru. Then hii ni setup. Huyu mzee si eti ni mjinga. Vitu zote Bravo amemfanyisha, alikuwa anataka Bravo afanye hivyo hivyo ndio apate njia sahihi ya kuruka Bravo, amwambie ulifanya hivi na hivi, hii ni makosa, ndio amuitishe pesa ingine ama ndio amruke vizuri, achane na missions zake. Sijui nani anaona kama venye mi naona. Then Bravo ni mjinga. Guys, I thought ni ladies ndio fight na vyombo za nyumba. Bravo una fight aje na vyombo? Like seriously, mwanaume unapigana na vyombo? Kwanza masufuria. Si upigane ngumi kwa ngumi. You are a man. He's a man. Mbona unapigana na vyombo? Very funny by the way. Kuna hawa wasichana hata sijui niseme, kuna huyu msichana hata dadangu, wacha niseme dadangu. Dadangu ni yule akikosana anavuruga nyumba mzima. Unaona? Wakimaliza kuvurugana ataanza kupanga nyumba upya. Anapigananga na vyombo zote. Sasa najaribu kuimagine msichana kama huyo alafu wakutane na Bravo. Hiyo nyumba watakuwa wakimaliza vita, wanachota hizo vitu zinakuwa matakataka, wanaenda wanatupa kwa compost, alafu wanakaa chini wanacheka, wanaangalia vitu zenye wamefanya kwa nyumba, alafu wanapanga upya. Tutafute pesa tununue vyombo, alafu tununue masufuria. Si unajua ulikanyaga hiyo mwiko ingine ya ugali? Si unajua ulikanyaga sufuria ya mboga? Si unajua ulifanya kitu fulani, ulipasua thermos yote? Hatuna tena, mrudi kwa duka. Very funny guys. Mi sikufikiria Bravo anaweza fanya hivyo, na ako na mkono na ako na muscles, anajiaminia. Guys, hii ni setup. Kama kuna mtu anafikiria venye nafikiria, Bravo amefanyiwa setup na ajui. Sasa ya akili namwambia, naona anajibrag, anasema ulicheza na mtu mbaya, ulicheza na mtu mbaya, this video must go viral. Eh? Ndio mtu mwingine asifanye hivyo. Ni sawa, anajichocha, ametumia Senior Dave video ati aone amepigana na Babu, amemweza. Babu si mjinga. Guys, allow me to call him Babu cause najua huyu mzee si Mavingumu, huyo si Mavingumu. Guys, nasema hivyo kwa sababu mnakumbuka hata Area 1. Mavingumu mwenye alikuwa wa kwanza alikuwa na kamwili kama kachambe kadogo, na kule Area 1 wakati Stana alitoa dhabihu akipatia yule mganga akijiita Mavingumu, alikuwa kamwili kadogo. Baadaye tena tukasikia Champe ndio Mavingumu, kumaanisha spirit ilihama kwa ule kwa mzee ikaingia kwa Champe. Tena tukasikia baadaye Champe si Mavingumu, ni naibu wa Mavingumu. Mavingumu ni huyu mzee. Leo hii ndio nimekuja kuhakikisha huyu si Mavingumu, kuna Mavingumu na ni spirit. Ndio maana huyu mzee wakati ameondoka ameambia Bravo, ngoja naenda, umesema sina nguvu. Anajua anarudi kule kwa mizimu, anarudi kule kwa mashetani, kwa mapepo. Hmm? Bravo kwa haki sasa atasaidika aje? The funny thing eti lakini hata kama kweli watu mnaendanga kwa waganga, please okokeni. You can imagine eti Bravo alikuwa analala kwa maiti makaburini. Unalala na maiti aje? Hmm? Unalala nje penye kuna maiti aje? Hmm? Mimi hata usiku naweza simama pale nje kweli? Unalala usiku nje, sijui penye kuna makaburi. Ukiona hata alilala na nyoka, kuna vitu hajasema, akifunguka hata mtashangaa. Juu kwa uchawi watu hufanya mambo mengi guys, watu hufanya mambo mengi sana. Bravo amefanya mambo mingi, that's why ako na uchungu. You can imagine anadai 15 million.
Mzee mwenyewe mwenye wanadai 15 million, 15 million inatoka wapi? Hata 1 million saa hii inatoka wapi? Guys, that's why nimesema huyu mzee si mganga. Hakuna venye mganga ati atavaa nguo. Au waganga kuna kiapo na kwanga wamekunywa. Kama ni nguo ya kuvaa, wanavaanga tu zile either black ama red na zile za matambara zao. Then mganga kamili atakange kuoneshana uso. Wanajiaminia ati ukionyesha uso sijui nguvu zinapungua ama ni nini sijui, but mimi najua mganga kamili angeitwa kwa nyumba akuje. Na mganga akikuja kwa nyumba akujangi akitembea, na hakuna siku mganga atakaa chini akunywe chai, akunywe soda, no. Hao watu wanakujanga kama spirit, wameapia once. Wakiapia anakuja na masharti, fanya hivi, fanya hivi, na anasimama aketi, na akimaliza shughuli zake ameenda. Na kama ni kukunywa, wanakunywa damu na vitu fani fani, alafu wanakujanga na mgongo mgongo. Acha hivyo, Bravo alikuwa anasema ati unaniambia mimi nikuje kinyume nyume, kinyume nyume. Ngoja atakuja kinyume nyume sana, cause mimi najua huyu mzee penye ameenda, wameenda kufanya mambo yao kule. Huyu jamaa ni mfanyikazi kule kwa Mavingumu, wameenda kufanya mambo yao. Huyu jamaa mtaona tena akirudi kinyume nyume, hakujaisha mambo, haijaisha, ndio inaanza mambo, ndio inaanza. Mtasikia tena arudi kinyume nyume na ujinga yake, baadaye akimbie kwa Mungu, mtaona akirudi kinyume nyume tena ataitishwa 2 million na atapeana. Acha hivyo, anasema ameuza vitu fulani, sijui ameuza nini, ameuza yes, but zenye zimebaki bado. Then guys, yes, sawa guys, kitu ingine iko hivi. Huu mganga kama ni kweli ni mganga real, ni ule Mavingumu mnasema, cause mi naamini huu mtu ni spirit, huwa inamuingia, huwa inamtoka, inaingia inamtoka, so ilikuwa imemtoka. Mganga labda alimtuma akamwambia, nenda nenda uchunguze huyu kijana ujue tutamshika na njia gani. Juu kwa kweli angekuja kama anatembea, angekuja kama anapepea, angekuja kama amevaa officially, amejipanga. Juu kazi ya mganga ni kwenda mission. Hakuna siku mtakaa chini na mganga ati mna discuss, mna discuss nini? Once mganga amekutuma kitu, amekutuma, na akisema ni pesa fulani ni pesa, na hakuna kudaiana. Sasa yeye anataka kudai. Huyu mganga alikuja, huyu jamaa alitumwa mission na Mavingumu, nenda ukiwa na mwili, ikiwezekana ukifika huko akuvuruge, alafu ati anapigwa, mganga anapigwa. No, sijaiona hivyo, mganga apigwangi. Last time mliona, by the way, wakati ule mzee alikuwa na nguvu, huyu wacha nimuite babu, nimesema allow me to call him babu. Wakati alikuwa na nguvu last time, niliona Bravo alijaribu kumpiga piga pale, na hiyo ngumi haikuwa inamshika, zile ngumi hazikuwa zinamshika by the way, hazikuwa zinamguza. Alikuwa akipiga hiyo ngumi mkono na hang, ama anasikia machungu, akifanya kitu anasikia anaumwa na mwili. Wakati huo alikuwa na vyombo zake kila kitu, but this time round huyu mtu alikuwa ametumwa, yuko mission. Next video ama next mission mtaona huyu mtu alikuwa ametumwa na Mavingumu, mtaona akiitishwa pesa na watamwambia aombe msamaha, la sivyo mission anaondokea, wataondokea mission yake na watakataa. Ya, in short, wacha niseme hivi, ni kuruka wanamruka Bravo na ajui na ashikanishi. Sasa yeye anaona amewin, amewin mzee, amewin Mavingumu, ni kushikwa, ni kurukwa, amerukwa. Kwa hiyo mzee atakuwa anajitetea, nilikuja kwako tukaongea, ukanipiga, ukanivuruga, ukanitoa nguo, ukaninyang'anya, nikakuachia ingine. Hiyo ni excuse. Wait for another video. Next video mtaona ni kubaya, si kuzuri, haijaisha. Sasa alafu kuna mtu ananiambia, Doreen, tafuta content. Content ni nini? Mnaelewa aje content? Content inakuanga nini? Ama next time nikuja hapa nivae kabra, nivae nini? Short, nitwaje baika. Nikuja hapa niwadansie kanungo. Hiyo ndio itakuwa sasa, itakuwa mzuri. Eh? Niwadansie kanungo muwatch. By the way, inaweza pata views. Yeah, inaweza pata views, but kulingana na mimi na venye nimelelewa, tabia kama hizo no, siwezi fanya. Sasa nyinyi watu mnasema nitafute content. Wale watu wa Royal Medias, reporters, journalist, mmeiwaona ground kitu ikifanyika ama wanafikanga tu hapo kucollect information kitu ishafanyika? That's why unasikianga kuja ueleze ilikuwaje, tulikuwa tumekaa huku malori yakakuja yakagongana. Sina kuanga hivyo guys, wanafanyanga hivyo. Mnataka nitafute content gani? Sita dance. Anyway, mshinde poa, bye bye.